Naam, swali lingine linasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kuuliza ikiwa mume amemtamkia mke wake kuwa amemuacha talaka tatu kwa mpigo,Je, ni ipi hukumu ya jambo hili? Jawabu ni kwamba jumhuri ya maulamaa wa umma, yani walio wengi katika maulama wa umma wanasema kwamba talaka tatu kwa mpigo mmoja ni tatu, tatu ni tatu, na hiyo ndio kauli ambayo kwamba ina nguvu zaidi na ndio kauli sahihi. Wako maulama walilazimisha kwamba iwe talaka moja moja kwa ufahamu wao waliofahamu aya, ufahamu aya. Kumbukumbu yangu katika ni Ibn Taymiyyah na Muhammad Abdu katika tafsiri yake vile vile, au mwanafunzi wake Said Muhammad Rashid Ridha. Na nimesoma katika tafsiri yao, ndani yake kuna maneno ya watu wawili, yake na ya huyu. Kwa hivyo sasa hivi sikumbuki ni mmoja katika nani, lakini mradi imo katika tafsiri hiyo Al-Manar na wengine kwamba talaka tatu kwa wakati mmoja sivyo, inabidi ufanye moja moja. Na ametoa hoja kwa ile aya inasema at-talaqu marratani, kwamba talaka ziwe mara mbili, yani moja mbili, halafu tena ikija ya tatu kwamba mara tatu, kwamba akimwacha tena inakuwa ndo hawezi na kurejea mpaka olewe. Lakini si ufahamu huu una mushkila, kwa sababu kuna mambo mawili ambayo kwamba hapa mashekhe hawa wanavyuoni hawa waliyaghafilika nayo, hawakuyazingatia. Jambo la kwanza ni kwamba aya hii inazungumzia inavyotakiwa mtu afanye, yani talaka ya sunna, kwamba inavyotakiwa ufanye, usimwache mwanamke mara tatu, talaka tatu wakati mmoja, mwache moja, alafu kama ukimrejea ikitokea tena kumwacha nyingine moja vile vile, itakuwa moja na hii ya pili, ikija kutokea kugombana tena umwache. Hivyo ndio inavyotakiwa, ndio makusudio ya aya ni hivyo, kwamba usiache mara tatu. Lakini swali, je, ikiwa nitaacha mara talaka tatu kwa mpigo mmoja zinapita? Jawabu ndio zinapita, kwa sababu ya kile ambacho kwamba kimepokewa kutoka Ibn Abbas kwa sanadi ambayo kwamba wanavyuoni wa hadithi au wenye ilmu wanasema kwamba ni sanadi sahihi. Utaikuta sana aya hiyo, aya hadithi hiyo riwaya Ibn Abbas ukielezea katika tafsiri ambayo kwamba katika tafsiri ya aya ya sura Talaq, wama yattaqillaha ja'al lahu makhraja. Ukisoma aya hiyo katika sura hiyo utakuta riwaya Ibn Abbas hapo anaeleza kutoka kwa Mujahid anasema kwamba kuntu inda Ibn Abbas fajaahu rajulun faqala innahu talaqa imra'atahu thalathan. Asema Mujahid kwamba nilikuwa mbele Ibn Abbas, akamjia mtu akamwambia kwamba akamwacha mke wake talaka tatu. Fasakata hatta dhanantu annahu sayarudduha ilayhi, basi akanyamaza kwanza mpaka nikadhania kwamba atamrudisha kwake, yani yule mwanamke atarudishwa kwa mwenyewe, kwa mume, nilidhania hivyo. Faqala, baada hapo akasema yantaliqu ahadukum fayarkabu alahmuqa thumma yaqul ya Ibn Abbas, Ibn Abbas. Mtu anafanya mambo ya kipumbavu ya kijinga, alafu ananjiamia hapa Ibn Abbas, Ibn Abbas. Inna Allaha qala man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu amesema kwamba atakayemcha Mwenyezi Mungu basi atampa njia matokeo ya mambo ya matatizo yake. Wa innaka lam tattaqillah, wewe hukumcha Mwenyezi Mungu, fala ajid laka makhraja, kwa hivyo mimi sina njia yote, sioni matokeo yote kutoka jambo lako hili. Alafu akamwambia asaita rabbaka wa banat minka mra'atuk, wewe umemwasi Mola wako kwa sababu umefanya talaka tatu kwa wakati mmoja, ambao haitaki hiyo. Hiyo ni talaka bidaa inaitwa, sio sunna. Sunna moja moja moja, wewe umefanya tatu kwa moja. Lakini pamoja na hayo Ibn Abbas akamwambia umwasi Mola wako na mke wako tayari ameshatokana na wewe moja kwa moja, tena huna haki tena kumuoa tena mpaka aolewe, aachwe, ndoa sahihi, haina ghushi au haina ghishi, alafu tena hapo ukitaka kumuoa ndo utamuoa tena. Na hadithi kama hiyo kaipokea Abu Daudi katika kitabu chake, na anataja maulama tafsiri sana katika aya hii niliyokuambia. Na hadithi ambayo kwamba imepokewa na Muslim kwa hakika kwamba Ibn Abbas alikuwa anahesabu talaka tatu ni moja, ni hadithi ambayo kwamba maulama wa hadithi wamepinga hata kama mpokeaji ni Muslim, kwa sababu hii hadithi niliyokusomea sasa hivi ndiyo ambayo kwamba imepokewa na wanafunzi wengi Ibn Abbas, pengine kama 6 au 7 au 8, kitu kama hivyo. Wakati hile ni hadithi ambayo kwamba kutoka Ibn Abbas ikaipokea mtu mmoja tu. Kwa hivyo wanaona kwamba huyu mtu mmoja, mwanafunzi mmoja Ibn Abbas, kaenda na wanafunzi, kundi la wanafunzi Ibn Abbas, wanavyuoni wameikataa hadithi ile. Kwa hivyo mukhtasari wa haya ni kwamba hadithi kwamba sahihi ni kwamba talaka tatu ni tatu, Kwa hivyo kama kamtamkia talaka tatu, hizo ni tatu, haruhusiki tena kumrejesha kwake mpaka atakapoolewa ndoa sahihi ambayo kwamba haina ghishi na waonjane viasali vyao kama hadithi ilivyosema, hatta yadhuqa usailataha wa tadhuqa usailataha, mpaka huyu aonje kiasali cha huyu na huyu aonje kiasali cha huyu, yani mpaka lipatikane tendo la ndoa. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.